Hivi karibuni kumekuwa na fukuto likiendelea likizihusisha kampuni kubwa mbili za uzalishaji wa saruji hapa nchini, ikiwemo kampuni ya Twiga Cement na ile ya Tanga Cement, ambapo pia kuna mamlaka za kiserikali ambazo zimekuwa zikihusishwa katika sakata hilo. Leo mawakili wa pande zote mbili wa Tanga Cement na Twiga Cement wamezungumza mbele ya waandishi wa habari na kuelezea mzizi wa sakata hilo.
Ujumbe ambao mimi nimekuja nao ilikuwa ni ujumbe wa kuja kufafanua kwamba Chalinze sio tapeli na Consumer sio tapeli, ni taasisi ambazo zipo kwa mujibu wa sheria na zilikata rufaa kwa mujibu wa sheria kwa kufuata taratibu za sheria na zikapata hukumu kwa kufuata taratibu za sheria. Sio wafanya fujo, sio vitu ambavyo havipo, ni vitu vipo na walikidhi vigezo vya sheria kwamba ukiona kuna muunganiko unataka kufanyika, lakini ukaona unaweza ukaumiza ushindani au ukaathiri matakwa yako au maslahi yako, unaruhusiwa kukata rufaa. Kuna imejengeka picha kwamba hivi vyombo ni vitapeli, havipo, ni wasumbufu tu ambao wako kuharibu uwekezaji. Tumekuja kufafanua hilo, ndio ujumbe wetu huo. Huo ujumbe ni mzuri, ni mbaya, sisi tunafikiri ni ujumbe mzuri ambao umma inatakiwa kupata ujumbe huo. Mtu yeyote natural or legal ambaye anaona maslahi yake yanaweza yakaingiliwa, anaweza akalalamika. Na kwenye hiyo rufaa iliyounganishwa alilalamika kwa misingi hiyo. Sheria haitaki mpaka uwe mzalishaji, una mifuko ya simenti, una ghala la simenti, una kiwanda cha simenti. Hapana. Any person legal or natural anayeona labda kitu kilichofanyika kitaumiza ushindani au kwa namna fulani kitaathiri maslahi yake, anaweza akakata rufaa. Kwa hiyo alikata rufaa kwa misingi hiyo. Swala lingine ambalo tunataka kulifafanua ni kufutwa kwa Chalinze, ambacho mimi kama wakili Chalinze wa Chalinze, kwa taarifa nilizonazo, Chalinze imefutwa bila taarifa, bila kupewa nafasi ya kujieleza, na imefutwa bila kuambiwa imekosea nini. Nitaomba niishie hapo. Sasa niende kwenye maamuzi ya tarehe 23 Septemba. Maamuzi ya tarehe 23 Septemba 2022. Mambo mengi sana yalisema kwenye hayo maamuzi, lakini ambalo mimi nimekuja kulisemea leo ni moja, ambapo Fair Competition Tribunal kwenye uamuzi wake ukurasa wa mwisho ambao ni ukurasa wa 40 ilisema, nitanukuu, "The tribunal prohibits the merger between Scancem International DA and Tanga Cement." Nitarudia, the tribunal prohibits the merger between Scancem International DA and Tanga Cement. Kwa tafsiri sio rasmi, baraza linakataza muunganiko kati ya Scancem International DA na Tanga Cement. Full stop. Hilo katazo maana yake halijawekewa kipindi maalum wala masharti yoyote. Ni katazo ambalo halina kipindi maalum kwamba lidumu mwaka mmoja au miwili, au ni katazo ambalo kikitokea kitu fulani litaisha. Hapana. Imekataza, there is no indefinite period mentioned kwenye katazo. Kwa hiyo hiyo ukiniuliza ni indefinite kwa sababu hakuna definite period.
ya kudumu kwa tangazo. Wamesema the merger is prohibited, wakaishia hapo. Kwa hiyo haina definite time hilo katazo halina muda maalum, litadumu muda gani? Hapana, ni mikatazo, wakamalizia hapo. Sasa kwa mujibu wa taratibu za sheria, kama mtu alikuwa anaona hayo maamuzi hayajaendana na matakwa yake au anataka kufanya kitu ambacho kimekatazwa na hukumu hii, kilichotakiwa kufanyika kwa mujibu wa sheria ni kwenda kuomba marejeo, review. Mahakama irejee upya maamuzi yake ili kutoa nafasi kwa mtu kufanya kitu ambacho anaona angekifanya kingepingana na maamuzi hayo. Sasa kwa sababu hiyo, maamuzi ya Fair Competition Commission, sasa tuite tume ya ushindani, yaliyofanywa tarehe 28 Februari mwaka huu kuruhusu tena the merger between Scancem na Tanga Cement ambayo ilikuwa prohibited, yameenda kinyume na hukumu hii moja kwa moja. Na ambacho Chalinze amefanya na Tanzania Consumer wamefanya ni kuomba kukata rufaa kwenye Fair Competition Tribunal kupinga maamuzi hayo ya tarehe 28 Februari mwaka huu. Rufaa hazijaanza kusikilizwa, tunasubiri nyaraka kutoka Fair Competition Tribunal. Na kwa kweli hilo katazo, kwa sababu halina muda maalum, sio sawa kufanya kitu ambacho kimekatazwa mpaka ukitengue, kwa sababu amri ya mahakama au ya chombo chochote cha kutoa maamuzi, iwe mbaya, iwe nzuri, iwe inafaa, iwe haifai, lazima itekelezwe, labda ije itenguliwe kwa njia ya marejeo ambayo ni review, au mapitio ambayo ni revision, au rufaa ambayo ni ya pili. Nilikuja kufafanua hayo kwa sababu picha inayojengeka mtaani nikipita na kuwa naambiwa wewe unatetea matapeli ambao hawako, hawana nini, hawana hata kiwanda. Swala ni kwamba uhalali wa kukata rufaa au kulalamika kwa mujibu wa sheria ya upinzani, anao mtu yeyote awe wa kuzaliwa au wa kujiandikisha kisheria, anao mtu yeyote. Na kwa swala linalohusu walaji au consumers, huhitaji hata kuwa na mfuko mmoja wa simenti au ghala la simenti au kiwanda cha simenti au kwamba una hela ya kununua mfuko wa simenti au kwamba unajenga nyumba au uliwahi kujenga nyumba. Hapana. Maadamu uko duniani hapa, hela zinaweza zikaja mwaka kesho au mwaka kesho kutwa au lini, ukaanza kununua simenti. Kama unaona kuna swala halijakaa sawa kimfumo, unaruhusiwa kulilalamikia.
Tumekuwa tukifanya kazi na regulators karibia wote. Sisi tunafanya kazi na BOT, tunafanya kazi na TBS, tunafanya kazi na Fair Competition Tribunal, tukiwa ni wadau hata mpaka wa kunominate majina ya kwenda kuteuliwa wakurugenzi na bodi ile inayounda Fair Competition Tribunal. Kwa hiyo tumekuwa tuko sehemu ya ushiriki wa kazi zote, tuko kwenye bodi za REA, tuko kwenye kazi zote ambazo zinashiriki uwakilishi wa walaji. Kwa hiyo ndani ya nchi hii tumekuwa ni sehemu ya kuchangia na kusemea walaji katika scales zote za chini na za juu.
Na hili jambo sio mara ya kwanza sisi kwenda mahakamani na kuzuia chochote ambacho tunakiona hakina maslahi mapana ya walaji. Utakumbuka mwaka 2013 pia tulienda Mahakama Kuu tukazuia SIM card, issue ya SIM card ambayo ilikuwa kwa shilingi 1000 kwa kila SIM card moja, tukaizuia na tukaomba iwe ile issue ya SIM card iwe reviewed. Na kilichotokea ni kwamba kile kitu ambacho kiliundwa kwa sheria ya bunge na ile kodi ikawa reviewed, pakaletwa certificate of urgency, tukapata maoni, akachukuliwa maoni yetu na mambo yakaenda mbele mpaka. Kwa hiyo palikuwa na win-win. Kwa hiyo hatujawahi, hii sio mara ya kwanza kwenda mahakamani kwa ajili ya kumtetea na kumsemea mlaji. Kwa hiyo kwa issue ya sasa, baada ya kuona changamoto ambayo inaweza ikajitokeza mbele ya safari, kwa sababu kuna scenarios ambazo ni lazima tuziangalie kama nchi. Tunaweza tukakaa tukasema tunapenda tuwe na mitaji, tunaangalia wawekezaji, tunaangalia kwamba kuna crisis ambayo inaweza ikaja katika biashara, lakini lazima tu strike a balance. Tunaona changamoto ipi? Changamoto tunayoiona kubwa ni namna gani mtu mwenye market power, muscles za hivi anaweza kufanya any evil intention. Hatusemi atafanya, lakini katika uchumi tunasema kuna predictions ambazo unaweza ukaziona. One, anaweza tu akasema tu katika technical scenario yoyote akasema, bwana, naweza nikawa nafanya long maintenance ya Tanga Cement. Akishasema long maintenance ya Tanga Cement, say a month or 2 or 6 months, maana yake ni kwamba kutakuwa na shortage. Na sisi tunasema nguvu za soko, demand and supply. Kama supply ikipungua, definitely watu tutagombea kile kidogo kilichoko sokoni, na pale anayezalisha maana yake ata rip the market, atatuumiza. Lakini hiyo tunaiona katika jicho la mbali, sio leo wala kesho, kwa sababu tunakaa tunaiangalia leo, tunaiangalia kesho, tunaangalia mitaji, fine. Lakini upo uwezekano katika changamoto za kibiashara hilo linaweza likatokea. Lakini pia upo uwezekano pia wa kuja kuwa na kitu kinaitwa tabia za kulana kibiashara, kwamba wanasema predatory practice. Anaweka ule utaratibu wa kusema ili niweze kuwa peke yangu katika huu mzunguko wa soko, kuna wao wadogo wadogo na end up wa suffocate. Kusuffocate katika nani? Kuwaminya. Kuwaminya katika mfumo gani? Mfumo ambao unaenda kutokea pale ni kwamba anaangalia namna gani ambavyo anaweza akaweka, kwa mfano unit cost ya mfuko wa simenti ni shilingi 10,000, anakaa anasema mimi nitauza shilingi 8,000 for a certain period of time. Consumer definitely tutashangilia sana. Na wanasiasa wanasema sasa simenti bei imepungua na nini, wote tutaimba, tutafurahisha, tutafurahi kwa hiyo move. Lakini ole wetu, kinachokuja baada ya hapo, yule ambaye ni mdogo atafunga, ataona kwa sababu atasuffocate, hawezi kuwa overhead cost, zile gharama za uendeshaji atazishindwa, itafika sehemu atacollapse. Akifunga wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, hawa ambao sasa wanafanya ile intention. Sasa wakati huo sisi tunaendelea kushangilia na wanasiasa tutashangilia, watashangilia na nani watashangilia? Kwa sababu wananchi wanapata simenti kwa bei nafuu. Nani ambaye hatapenda hicho jamani? Mwisho wa siku sasa anapokuja sasa kuona intentions zake zimekamilika, anarudi sasa kuangalia ni namna gani anaweza kurudisha kile ambacho amekipoteza, say a trillion, 2 trillion ametoa, amedish out kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anafanya market suffocation. Anawameza, anawameza wadogo, anawameza wadogo. Anaamua sasa kusema mimi sasa ndio nimebaki. Ikibaki mfuko sasa anaanza kuongea. Hizo zote ni assumptions ambazo kibiashara zinaweza kutokea na zimetokea sehemu nyingi katika mataifa mengine, na ndio maana hizi sheria zimewekwa. Hizi sheria zimewekwa kwa kujua kwamba upo uwezekano haya mambo yanaweza yakatokea na yakaharibu soko. Kwa hiyo kuharibu soko, hata hawa waliopo wengine wana hatari kubwa ya existence yao in future.
Maana yake ni nini sasa nikiendelea kwenye scenario niliyokuwa natiririka nayo, kwamba baada ya wale kufunga atarudi sasa kusema mfuko mmoja shilingi 11,000, mfuko tena utaenda kwa shilingi 15,000, atasema sijui dola imebadilika, sijui hata hapa kuna Ukraine, sijui vita vya Ukraine, atakupa sababu bei zikipanda zikipanda, making profit out of us, na mwisho hata siku tunaweza tukanunua mfuko hata 30 50,000. Hizo ni assumptions ambazo zipo na zinawezekana kutokea kwa muscles zilizopo. Sasa nini kifanyike? Hii ni nchi yetu. Hii ni nchi ambayo tunatamani wote tuijenge kwa pamoja. Na umoja huu tunaouangalia, naomba sasa tuiangalie hii prosesi imekuwa kidogo ina ukakasi. Na tunaiangalia katika hata ile namna ambavyo limekwenda. Tunaambiwa kwamba kuna second application. Sasa a second application sisi tumejaribu kuandika na barua tukiomba tupate hiyo review, second review data zilizotumika, kwa sababu tulipoangalia ile ya pili ya mwanzo data zilizotumika zilikuwa ni za December 2021. Sasa tunaangalia katika in a shorter period of say a year or less than that, kumekuwa a significant change ya market kwa kiwango cha kutoka asilimia 60 na kitu mpaka huyu mtu anaongelea sasa, yani ana 31, ana 31.563 whatever. Sasa hii figure ya a drastic change, alafu sasa ukitaka taarifa hupewi. Na ukipewa zile taarifa, unapewa taarifa ambazo zimefutwa, eh? Yaani zile taarifa ambazo unategemea uzidadavue, what are the base? Nini kilichotumika ku award, eh? Sasa ikiwa kama ni hivi, na wakati unajulikana kabisa wewe ni mdau na unaweza ukasaidia kwenye ile easy acceptance ya kitu kinachotakiwa kufanyika. Sasa kama unaweza ukawa ni mdau ambao unaweza ukasema easy acceptance, data zote zimefutwa. Sasa wewe unaweza ukasimamia nini? Unaweza ukachanganua jambo hili katika jicho gani? Hakuna uwazi. Sasa kuna nini kinachofichwa? Nchi ni yetu wote, tuijenge kwa pamoja. Lakini sasa tukienda tukifanya mambo katika hii jicho, nadhani kwa hofu tulizonazo, nadhani kuna tatizo, na tunatamani basi watu wa maamuzi na wasimamia sera katika hili basi watuweke sawa, tuenende kwa kufuata sheria, tuenende pia kwa uwazi. Nchi ni yetu sote, na tunatamani basi tuijenge kwa pamoja. Hatutamani kuwa frustrate wawekezaji. Tumekuwepo kwenye hii nchi katika miaka nenda miaka rudi kama Consumer Association. Hatujawahi kutamani kufrustrate anyone, hata kwenye ngazi ya nchi. Tunajua kabisa kwamba tuna a very sensitive agenda ambayo ni consumer, na consumer ndio wananchi. Sasa tunapochukua issues zozote ambazo zina consumer interest, tunakuwa makini sana. Tunakuwa makini sana ili tusije tukaleta any frustration. Na hata hapa tunatamani amicably tuione, kwa kushirikiana, tuione ni namna gani hili jambo linaweza likawa ni la ushirikishwaji mkubwa na kufuata sheria tulizojiwekea.
Kuna swala hili la kusuffocate wengine na nini na nini. Kwenye hii kesi hii iliyoamuliwa tarehe 23 Septemba 2022, baraza liliona kwamba kwa kutumia merger analysis report iliyokuwa imefanywa na FCC kwamba kama wataungana watavuka kiwango cha sheria kinachotakiwa kwa watu wanaoungana. Hamtakiwi kulimiliki soko zaidi ya asilimia 35. Kwa hiyo baraza liliona kama wataunganika Watamiliki soko kwa zaidi ya asilimia 47 juu ya kiwango kilichowekwa na sheria, na ndio maana mahakama pamoja na mambo mengine ikakataza. Sasa kama kuna updated market statistics ambazo zilitakiwa zikawa move wachukue hatua waliochukua, walichotakiwa ni kwanza kwenda kwenye baraza kuifuta hii hukumu, na sababu ambayo wangetoa ni kwamba bwana, market statistics zimekuwa updated, maumizi yako tunaomba uyapitie upya, tusonge mbele. Hili la bwana muulizaji wa mwisho bwana Godfrey aliposema tunaogopa je kwamba wata sabotage. What if they don't? Sheria inaongea hivi, ukiwa umemiliki soko zaidi ya asilimia 35, wewe unaweza ukaumiza ushindani. Hiyo ni sheria. Sheria ndio imetamka hivyo, na haijasema kwamba wewe labda utaumiza ushindani wewe ukiwa shetani, lakini ukiwa malaika hutaumiza. Hapana, sheria imesema utende mema, utende mabaya, ufanyeje, madam soko utalimiliki kwa zaidi ya asilimia 35, huruhusiwi. Huo ni muunganiko uliokatazwa. Hiyo ni sheria.
Bahati mbaya sana, wakati kikao kinafanyika, mimi nilikuwa Dodoma na nilishirikishwa kwenye kikao kingine ambacho kilikuwa kinahusiana na mambo ya financial inclusion, National Financial Inclusion Initiatives. Mimi niko kwenye council. Sasa kikao kile nilikutana pia na mkurugenzi wa FCC. Nikauliza uwepo wa kikao kinachofuata siku inayofuata. Akasema na mimi sijui chochote. Na kiukweli kama walituma taarifa za mimi nishiriki, wakati nilikutana na wale ambao ni washikadau, mimi sikuweza kushiriki kile kikao. Lakini naambiwa tumeshiriki na mambo kama hayo. Kwa kweli hatukuwa sehemu ya kikao kile. Na huenda labda wale ambao wametoa taarifa kwa Mheshimiwa Waziri basi wamempotosha. Sasa na kama kuna issue nyingine inayoenda hapo, basi nadhani sijajua, not to my knowledge. Lakini jingine ambalo limeongelewa kwamba tuna mislead the public katika hii issue. Anyway, kila mtu anaweza akawa na mtazamo wake. Katika jicho la kuangalia hili jambo kwamba tunaweza tukawa tunapotosha jamii, lakini tunadhani tunaifanya kwa nia njema kabisa. Tuna moyo mwema wa kujenga Tanzania iliyo imara, uchumi ulio imara, wenye win-win position katika soko. Na tunaamini kabisa kwa dhana ya mama anajaribu kurudi katika kushirikisha wadau katika mambo yote, na naamini huu mfumo unaweza ukasaidia sana. Na ushirikishwaji ndio chanzo kikubwa cha kupunguza nini? Migogoro. Naamini kabisa katika hilo, kama kuna mtu anayeweza kuchukua concept ya kuhoji haya tunayoyaona katika jicho hili la uchumi, basi nadhani na yeye atakuwa hana ile taarifa iliyo sahihi ya uwepo wa vyombo. Ndio maana unapoambiwa kuna Fair Competition Commission, lakini ikaundwa Fair Competition Tribunal. Tribunal ikajua kabisa kwamba katika mambo ya kibiashara kunaweza kukatokea changamoto na migogoro, na katika biashara hiyo dunia lazima iwepo, na ndio maana sheria zote zikaenda kwa pamoja ili tuwe na nchi yenye sheria na yenye mazingira mazuri ya kufanya biashara, ambayo itamlinda mlaji, itailinda serikali katika vyanzo vyake vya mapato, katika mfumo ambayo ni ina afya, healthy business environment. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kama sisi kushiriki na kusaidia, kwa sababu tunaamini tuna complement government efforts, juhudi za serikali katika kuweka mazingira mazuri ya biashara. Naamini kabisa hata wengine watakao kuja baada ya hapa watakuwa wanaingia katika mfumo ambao wanajua kabisa kuna watu wanaweza kuhoji.
Kuna watu ambao wanaiangalia soko katika jicho la leo, kesho na several years to come. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba ni mwanzo mzuri kama nchi na tunaenda vizuri katika kuangalia mambo yetu kisheria na katika muktadha mwema wa kila raia wa Tanzania. Godfrey Monyo amesema wasiwasi, nadhani mwenzangu ameliongelea, lakini hofu kwa sababu sintofahamu iliyopo katika soko, mwanadamu ana changamoto ya kutokujua, fear of unknown katika kesho asiyoijua. Lakini katika swala zima hili tunalolifanya, hata sisi wenyewe kabla hatujaingia tumefanya a comprehensive market analysis, wanasema counter arguments, ambazo tumeshirikisha maprofesa, madaktari ambao wamejaribu kuliangalia hili jambo katika jicho la kile ambacho kimekuwa presented na anayetaka kununua, yani situation analysis, na kile ambacho kinawezekana katika zile economic assumptions zilizopo. Naomba Ben Kisaka nadhani au nani ambaye ndio amenani, nimpe ile market analysis ambayo tumeifanya katika kuiangalia hili jambo katika undani wake kiuchumi, kwa hoja kwa hoja katika uchumi, namna gani hiki kitu kinaweza kawa. Naomba yeye atakapoipata ashirikiane na nyinyi ili muweze kuliangalia hili jambo katika jicho na upana wake.
Kwa mujibu wa Merger Analysis Report, ili swali la Restituta, Merger Analysis Report ambayo ilitumika kwenye rufaa iliyounganishwa, ilionekana kwamba wakiungana watakuwa na zaidi ya asilimia 47 ya soko la simenti. Sheria ya ushindani inasema hutakiwi kuwa na muunganiko ambao utazidi asilimia 35. Inapozidi asilimia 35 ni muunganiko uliokatazwa. Kwa hiyo wao, kwa mujibu wa Merger Analysis Report iliyopo sasa, kama kuna nyingine imefanyika wataitoa nayo itaona asilimia zake, lakini iliyopo sasa wakiunganika watakuwa na zaidi ya asilimia 47. Hili swala la mchakato na Bwana Ruhwago kwamba FCC walitakiwa wachukue hatua gani ili kuhakikisha hiki kitu kinaenda sawa. Kwa hali iliyopo sasa, kulikuwa na hukumu tarehe 23 Septemba 2022 iliyokataza huo muunganiko. Sheria ya ushindani inasema kama hujaridhika na maamuzi yaliyotamkwa na baraza, unaliomba baraza lirejee maamuzi yake. Kwa hiyo kama waliona kuna mabadiliko ambayo wao wanayajua, hayo mabadiliko walitakiwa wayapeleke kwenye baraza kwamba bwana, hali imebadilika, uamuzi wako uliokataza muunganiko sasa hivi umepitwa na wakati, urejee, uutengue, uruhusu mchakato wa kuunganika kwa sababu 1, 2, 3. Kwa hiyo walitakiwa waende kwanza kwenye baraza la ushindani kuomba review. Kwa kuwa nyinyi mnapenda Kiingereza, mimi napenda kutumia neno marejeo. Wamaombe uamuzi urejewe upya, utenguliwe ili kuruhusu mabadiliko, kwa sababu dunia inabadilika. Hicho ndio kilitakiwa kufanyika, sio kuna katazo wewe unaamua kurudia kitu kile kile kilichokatazwa. Na kwa taarifa yenu, kilichokatazwa ni muunganiko kati ya Scancem na Tanga Cement. Baraza alikusema hakuna mtu anaweza kuomba kuunganika na Tanga Cement ili kuiokoa, kwa sababu na baraza linajua labda wadau wengine watakuja hawatafikia hicho kiwango cha kuzidi asilimia 35, lakini wakawekeza na mambo yakaenda. Ila huyu yeye angenunua angezidi asilimia 35. Kwa Merger Analysis Report iliyopo sasa angezidi asilimia 47 juu ya kiwango kinachotakiwa kuridhika.
Kuna amri yoyote ya mahakama kuzuia mchakato?
Usiendelee.
Isiendelee baada ya nyinyi kulalamikia kwamba FCC imedharau amri ya mahakama?
Mimi ninavyojua, kwa sababu mawakili tuko wengi, inawezekana labda ipo, lakini kupitia ofisi yangu sijui hiyo amri. Sawa. Ila ambacho
Lakini nyinyi mmekata rufaa dhidi ya maamuzi ya FCC.
tumekata rufaa, kama nilivyosema toka mwanzo, rufaa haijaanza kusikilizwa kwa sababu tumetoa taarifa ya rufaa tukaomba na mwenendo. Make baraza nano tume ya ushindani ilifanya maamuzi tarehe 28 mwezi wa pili mwaka huu ya kuruhusu muunganiko mpya huu. Sisi baada ya kupata taarifa hizo kwamba wametoa na merger clearance certificate, tumepeleka taarifa ya rufaa tukaomba na mwenendo na maamuzi yote yaliyofanywa. Hivyo vitu hatujavipata. Kwa hiyo tuna rufaa zinasubiri mwenendo na maamuzi ili rufaa isikilizwe. Kwa hiyo rufaa zetu hazijasikilizwa, hatujapata amri yoyote wala nini kuhusiana na rufaa zetu.